Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Vile ground iko kwa sasa hivi ni tofauti ikilinganishwa na wakati viongozi walichaguliwa kuwakilisha wananchi kutoka sehemu mbalimbali humo nchini. Na ground imebadilika kwa sababu ya mswada kupendekezwa bungeni kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Wabunge wengi wa chama cha UDA ambao ni wa chama ambacho kinaongozwa na Daktari Rais William Ruto wanaendelea kuyapitia, wamekataliwa kwa ground. Imefika mahali sasa makanisa yamesimama imara, sio wananchi peke yake, makanisa ambao watumishi wa Mungu wanaabudu wametoka, wamejitokeleza wazi na kusema kile ambacho kiko katika mioyo yao ili wakitoe kwa wananchi. Kuna mbunge ambaye alichaguliwa kwa chama cha UDA katika eneo bunge wakilishi la Ruiru katika kaunti ya Nairobi. Sasa mambo yamebadilika baada ya yeye kutia sahihi na kupiga kura kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua katika bunge la kitaifa. Mbunge huyu kwa jina Honorable ama Mheshimiwa King'ara Simon Ng'ang'a, mtumishi wa Mungu kwa jina Bishop Ben Kiengei, amesema huyu mbunge anastahili kung'olewa mamlakani kwa sababu hawakumtuma katika bunge la kitaifa aende kung'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Na amesema yeye, kabla niendelee, nataka kuweka klipu yake msikize, msiseme ni maneno yangu, maana hapa wakati tunafanya uchanganuzi tunaweka maneno yetu peupe wazi ili yaonekane, kabla niingie nizame kwa ndani ili nikuelezee kwa akina. Nataka kuweka kanda yake msikize vile huyu Bishop Ben Kiengei alisema yeye mwenyewe. Kabla niweke hiyo kanda, naomba tu ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza, na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kuponyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ninaomba tu ukaweze kutupea a like, a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, hata mtandao wa Facebook. Nataka sasa tumsikize Bishop Ben Kiengei kutoka Ruiru, kile ambacho alisema yeye mwenyewe, msiseme ni mimi nimesema.
Kama hapa kuna mtu amesoma anaweza simama MP, asimame ang'ang'ane na King'ara kwa sababu hakuna kiti ya mtu. Simamisheni na tutawasupport na nitakupea roho nami, lakini hatuwezi kubali mbunge wetu ndiye mtu wa kwanza kwenda kuweka sign deputy president wetu aende nyumbani. We cannot allow. Lakini hakuja kutuuliza sisi kama wana Ruiru tunasema. Eme kanisa la Ruiru sisi hatujasema vile mbunge wetu alisema. We are not in agreement with him. Finally, niwaambie hivi, 2027 mebakisha miaka ngapi?
Huyo ni mtumishi wa Mungu. Amesema yeye mwenyewe hawakumtuma mbunge wao King'ara Simeon Ng'ang'a aende bungeni kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Amesema yuko tayari kufinance mtu mwenye anataka kiti cha ubunge, ako tayari kupeana hata gari lake likaweze kufanya kampeni. Kabla niendelee, nitazungumza kwa ujumla. Mabishop na makanisa mbalimbali kutoka kaunti ya Kitui wakiongozwa na bishop wa kanisa la Jesus Celebration Church kwa jina Bishop Charlson Mwendwa, naye aliomba Rais William Ruto aweze kukaa chini kuzungumza na Rigathi Gachagua wamalize maneno ambayo tunaendelea kushuhudia katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mambo imekuwa mbaya. Amesema kwamba Vile kunaenda hakustahili kuendelea hivyo hivyo. Tumusikize kabla niendelee.
Kama inawezekana, rais mwenyewe na deputy wangeketi chini waelewane, na hii mambo ya kutoelewana haitakuwa ni nzuri sana. Maana kama vile tumekuwa tunaongea mambo ya ndoa kanisani, hiyo ni kama ndoa kwao. Kwa hivyo hatuwezi furahia kama tukiona walikuwa wameoana vizuri kisiasa, lakini wakafika mahali wakakosana. Ni vizuri rais akaweze kuchukua nafasi nzuri pamoja na deputy Rigathi, wakaweze kuwasiliana na imani, mambo na maneno itakuwa ni mazuri. Kwa hivyo tunashukuru sana, tukiwaombea mkaweze kurekebisha kabla hatujaendelea kuharibika sana, na mambo itakuwa ni mazuri.
Wakati kuna shida yoyote.
Matamshi hayo ni ya Bishop Charleston Mwendwa. Alisema vile mambo inaonekana ni tofauti, anaomba rais wakae chini wasuluhishe na Rigathi Gachagua mambo ambayo tunaendelea kupokea katika taifa letu la Kenya, haswa kung'atuliwa mamlakani. Mliona mshauri wa Rais William Ruto na alikuwa waziri for 2 years, Moses Kuria, naye aliposimama kuzungumza katika kaunti ya Nairobi, watu walipiga makelele wakisema Ruto must go, Riggy G ndiye tunataka. Ground imekuwa tofauti. Nataka tuangazie mambo mawili matatu katika kanda hii. Yeyote ambaye aliweza kumuadvise ama kumshauri Rais Ruto na wabunge wa UDA na wale wa ODM kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua alikosea. Maana sasa hivi mumeona ground imekataa. Mtu anaenda kutaja jina tu la William Ruto anakataliwa. Mliona Susan Kihika. So ni kipi ambacho nataka kukisema hiki? Yule ambaye alitoa ushauri wa kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua alikosea pakubwa, ingawa tunasubiri tuone ikiwa seneti inaenda kupitisha kile kilipitishwa katika bunge la kitaifa siku ya Alhamisi wiki hii. Tunaendelea kusubiri ili tuone. Rais William Ruto mwenyewe alikuwa ahudhurie mkutano wa kanisa la Kianglikana katika chuo cha mafunzo cha walimu cha Kigari kule Embu siku ya Jumapili, lakini akasitisha hiyo shughuli kwa sababu Rigathi Gachagua, kulingana na vile tumefanya uchanganuzi wetu na kuona kwa undani, Rigathi Gachagua alikuwa ahudhurie mkutano wa kanisa hilo, na huenda wandani walikuwa wamejitayarisha wa Gachagua kumsomea rais na kumuuliza mbona anataka kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Sasa alienda kanisa la Milimani siku ya Jumapili ili kuabudu. Hii inatupea picha halisi. Rais mwenyewe mheshimiwa, maana yeye ni mwanasiasa, anaelewa masuala ya kisiasa, ameona ground imekataa. Mimi ningekuwa yeye, ningemuita Gachagua akuje tukae pamoja. Mimi ningekuwa yeye, tukae pamoja na Gachagua tusuluhishe. Maana wazungu walisema ya kwamba better the devil you know than the angel you don't know. Yaani shughulikia yule tu, heri shetani unayemjua kuliko malaika mwenye humjui. William Ruto amekaa afisini kwa miaka 2 na Rigathi Gachagua. Kabla ya hayo kutendeka, walikuwa wakifanya kampeni pamoja, ni wa chama cha UDA, wanaelewana. Kumaanisha Rigathi anamjua Ruto na Ruto anamuelewa Rigathi. Wangesuluhisha ili wasitishe hii shughuli ya kumng'atua mamlakani, kwa sababu ground imekataa kabisa. Yaani kumtoa Rigathi Gachagua mamlakani sio suluhisho halisi la kisiasa humu nchini. Je, kung'atuliwa mamlakani kwa Kwa Rigathi Gachagua kuna madhambi yoyote? Nitasema ndio. One, popularity ya William Ruto vile anajulikana sasa hivi, kujulikana kwake katika maeneo mbalimbali kumedidimia. Sio vile alikuwa anakaribishwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, haswa wakati alikuwa anatembea. Sasa hivi ninasema kujulikana kwake kisiasa kunaendelea kudidimia pakubwa. Namba 2, wale wabunge ambao waliunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua wanaenda nyumbani 2027 kwa sababu wametumikwa na wameonekana hawashughuliki na mahitaji ya wananchi. Wale ambao waliwachagua waende kwa bunge kuwakilisha wapiga kura. 3, makanisa yamesimama kidete. Ni kwamba makanisa nayo wameona kuna tofauti. Wao ni kuunganisha na sio kuharibu. Vile watumishi wa Mungu wanaendelea kuzungumza ni ishara tosha kwamba kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua ni kosa katika taifa letu la Kenya. Je, we unaunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua? But vile inaonekana Gachagua tu ni kama maamuzi yamefanywa. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na utupe like na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima, na kuna kidude hapo cha kengele ukaweze kuponyeza. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.